Tunaamini kabisa na ndio ukweli uliokuwepo kwamba mnapambania sana nafasi iliyokuwepo timu ambayo iko hapa Iringa, lakini mapambano yenu pia yanaendeshwa na njaa na vitu vingine, si ndio? Na sio kama wadau huko nje hawafahamu, lakini wakati mwingine namna ipi wanaweza kuingia na kufikiri kwamba hao watu tutawasaidia, ndio imekuwa namna ngumu ya kuweza kufanya hivyo. Sasa tunajaribu kuangalia namna yoyote itawezekana ili kusudi hata kama itakuwa wadau watakuwa na sababu zao zingine, lakini wapambane kwenye hii nafasi iliyokuwepo iweze kubakia hapa mkoani kwetu Iringa. Lakini hata kama tupambanie nafasi iliyokuwepo, basi tupambanie hawa vijana ambao wamejitolea na wanaishi hapa, wakati mwingine wanakosa chakula, lakini pia na huduma zingine kama maji na mambo mengine, si ndio? Sasa basi kwa mwalimu na maelekezo yake alituambia mkifika mtamkuta kapteni, lakini hapa tumeongozana na mwenyekiti wa chama cha mpira, lakini umeona tumekuja wengi, ni kwamba hao wote tuliokuja ni wachezaji wa timu tofauti tofauti ambao ni timu ambazo ziko hapa Iringa. Wao wamesema baada ya kwenda kwenye bonanza na kucheza hawana sababu ya huyu mbuzi kwenda kumchinja wao wakala, kwa sababu inawezekana wakirudi nyumbani kule wanakula na vitu vingine. Tuwapelekee jamaa zetu ambao tunaamini kabisa wanapitia changamoto pengine ya mboga na vitu vingine. Kwa mbuzi huyu tunaamini pengine watapiga gap ya siku 2 au 3 ya mboga, tukiwa tunaendelea kuingia msituni kutafuta namna ipi mtaishi kupata vitu vingine, sio jamani? Lakini maneno mengine mengi ataongea mwenyekiti hapa, maneno mengine mengi ataongea mwenyekiti. Kwa niaba ya hii crew yote ambayo imekuja hapa ikiwa imeongozwa na waratibu wa hii safari alikuwa ni Lupenza na Zando. Yuko wapi Zando? Hao ndo waliratibu hii safari yetu ya kwenda Izazi na Ubedi Lupenza. Lakini pia wengine wote waliokuwepo hapa na vyombo vya habari ambao vilikuwepo, akiwepo na pia na Eriki. Amekuwa ni mtu muhimu sana, ni kiungo muhimu sana kwenye mpira wa Iringa, si ndio? Jamani, mimi niseme neno moja kwa sisi ambao pia asio sehemu ya Ruvu. Hata tufanyaje, hata tucheze mpira kwa kiasi gani, lazima tuwe na icon ambayo inatuonyesha kwenye mkoa wetu. Hatuwezi tukasema tunacheza mpira mabonanza, si ndio? Lazima tuwe tuna watu watauliza hivi, sawa, baada ya mabonanza mpo daraja gani? Nasema hivi hatuna daraja lolote, tunacheza tu mabonanza. Sasa ni maana yake nini? Kwa hiyo hichi ambacho kipo tuwashike hawa ili kusudi watusaidie kusonga mbele. Baada ya kusema hivyo, karibu mwenyekiti, walau useme maneno, tunaamini wewe una mengi zaidi.
Habari za muda.
Salama.
Marahaba, kwema. Mimi naitwa Joel Musiba. Sasa jamani, mimi ndio mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Iringa. Huyu ni katibu, niko na wadau mbalimbali wachezaji kama alivyosema hapa, kuna viongozi wa timu mbalimbali ambazo zinacheza Vunja Bei Cup ambazo na nyinyi mnahusika huko. Kuna wachezaji wa sasa na wa zamani ambao wote kule wameparticipate kucheza kwenye ili bonanza kwa tumealikwa huko. Lakini mimi wana msemo unasema hivi, cheza kwa faida yako na kwa faida ya timu, si ndio? Kama unacheza kwa faida yako, inawezekana hapa msinge kuwepo kambini kwa mazingira mnayoishi, si ndio?
Ndio.
Lakini mnacheza kwa vitu hivi, kwa faida yako na kwa faida ya timu. Ukiunganisha hivyo vitu ndio maana mpaka leo mko hapa, si ndio? Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini tuwape pole kwa kile kinachoendelea. Askari ukishaingia vitani usigeuke nyuma kwa faida yako, si ndio? Uvumilivu huo ndio utakao kutoa hapa leo ukasema niliwahi kupita timu fulani. Hata wale wanaandika vitabu vya historia wanaandika kwa mapito kama haya, si ndio? Bila mapito huwezi kupata historia yako, si ndio? Kwa hiyo lazima uwe na vitu fulani fulani uunganishe zile clip ndio iwe historia. Kwa hiyo endeleeni kuwa wavumilivu, sisi viongozi tunaona, si ndio? Na nafikiri tutarudi tena, tumezamiria, tutarudi tena hapa kambini kuongea na mwalimu, kuongea na nyinyi. Tunaamini hii timu sasa hivi inaongozwa na wachezaji na mwalimu. Viongozi wa hii timu ni nyinyi hapo, especially kapteni na mwalimu. Tunajua, si ndio? Sisi tutakuja tena. Tutakujeje? Majibu yetu mtayapata. Lakini tuwashukuru hawa watu.
Huko tulikoenda kulikuwa na jua ni hatari. Kuna mtu hapa alitumbukia ndani ya pipa. Lakini kasaidia hiki kimefanya nini? Kimepatikana. Ametumbukia ndani ya pipa kupoza joto, si ndio? Joto lili la mwili limepanda, lakini tulikuwa tayari na mawazo kwamba tutakachokipata tukawaone ndugu zetu Ruvu, si ndio? Kuna watu hapa wamecheza, wengine ni wenzenu wakiwa wana majeraha, wakiwa na maumivu, lakini na walikuwa hawajui kwamba sisi tunakusudia nini kwa ajili ya hiki, si ndio? Lakini baada ya hapo nafikiri kwa kupitia Mwenyezi Mungu taratibu wamefight tumepata hiki. Lakini kusudio letu sisi tukasema tukipata zawadi tutawaomba hawa wadau. Tulikuwa na uwezo wa kusema bana, sisi kama maveterani kama nini tuandae sehemu tukachinje huyu mbuzi tule. Tumeona sisi tumtoe sadaka kwa ajili ya wachezaji wa Ruvu Shooting ambao wako hapa. Na baada ya kuwaomba hawa ndugu zetu wametukubalia sisi kama viongozi kwamba mbuzi huyu kweli tutaleta kwenu kama zawadi, kama sadaka na kuwapongeza kwa kile mnachokifanya. Kwa hiyo tutawakabidhini huyu mbuzi kwa ajili ya mboga. Tunaamini kabisa kwamba nyinyi hamkubaliani na hicho kitendo cha timu kushuka. Hizi mechi tatu ambazo bado mko nazo hapa nyumbani, si ndio? Zipo tatu nyumbani. Mkizishinda hizo zote, tukienda ugenini tukatafuta pointi moja kwa kutumia hawa wadau, nguvu ya hawa wadau na maombi yao, hatushuki wala hatuchezi playoff kimahesabu. Ndivyo ilivyo. Sasa sisi tunawapa huu mfugo, naomba kapteni ukaamshe ari yenu kuanzia sasa hivi na kuendelea. Sisi tuko nyuma yenu kuanzia sasa hivi kwa namna yoyote ile, tuhakikishe timu hii nafasi iliyopo inabaki, ndugu zangu.
Wapi twende tukachukue pointi za huko ugenini? Tuamue tu. Mimi nahisi mambo mengine ni maamuzi.
Kwa majina naitwa Habibu Hamis Juma, nickname naitwa kama Kitanda. Napenda kuwashukuru kwa ujio wenu kwa kuletea zawadi hii. Asanteni sana na kukaribisheni tena siku nyingine. Tunaomba mambo mengine yakafanyike kazi kama tulivyoongea, na tuna changamoto ya maji hapa tangia juzi. Hamna maji ya kujisaidia, hakuna maji ya kunywa. Kwa hiyo tunaomba na hili pia mkalifanyie kazi. Yangu mimi ndo hayo tu, ila nawashukuruni sana kwa ujio wenu, mmetuamsha na wachezaji pia wamepata morali kubwa. Tunaomba mkahamasishe humo mtaani ili mechi ijayo tukicheza mashabiki wa wengi tuweze kupata pointi 3 nyumbani.
Maji yanakatika au vipi?